Mimi kama mzazi, kipindi hiki cha likizo tunafahamu kabisa kwamba watoto baadhi wako nyumbani na wengine bado wanaendelea na shule. Hao ambao wamepewa likizo ya kupumzika kabisa nyumbani mpaka shule zikifunguliwa. Zipo changamoto ambazo tunaziona hata tunaposhiriki kwenye vikao mashuleni kule. Changamoto hizi nyingine unakuta zinachangiwa na wazazi wenyewe binafsi, wala si walimu, kwa sababu kama mtoto anakwenda shuleni amevaa uniform, ndani kuna baibui, na maana akitoka ana uwezo wa kwenda sehemu anazojua yeye ambazo wewe huzijui. Mtoto anaenda shuleni huku ameweka chipu kwenye begi. Ni vitu ambavyo kwa kweli hivi vinaumiza sana wazazi, na wazazi wengine inafikia wakati hawana sauti kwa watoto. Ndio maana maadili ya watoto yanazidi kumomonyoka. Ushauri mimi niliokuwa nao, unajua zamani wakati sisi tunakuwa, heshima iliongezeka kwa sababu ya malezi ambayo tumelelewa. Lakini sasa hivi unaambiwa mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio, kwamba yani inapotokea anapofanya kosa, unapotoka ukamweleza mzazi wake, mzazi wake kwanza halichukulii uzito, anaanza kukukemea, anakwambia muache mwanangu. Kwa hiyo ule ni uhuru ambao wanaupewa kutoka ndani. Ndio maana unakuta masi yanazidi kuongezeka, vitendo viovu vinazidi kuongezeka, ni kwa sababu leo hii mtu hawezi kumlea mtoto wa mwenzie kama mwanaye. Mimi ni waombe watoto, wazazi na waalimu. Mwalimu kama haifikia wakati ajitambue kwamba yeye ni kioo cha jamii na mtoto anapaswa kufanyiwa nini kuhusu kielimu. Na wazazi pia tusikae mbali sana na wazazi, tujaribu kuwa karibu na walimu ili tuweze kujua taratibu za watoto wetu, hususani wakiwa shuleni au tuisheni au likizo.
Ni changamoto kiukweli, kwa sababu wazazi wengi wanawatumia watoto wao kama watoto wa nyumbani kusaidia kazi za nyumbani, sio kwa ajili ya kuwajengea mfumo wa elimu, kwa sababu elimu ina mifumo. Moja ya mfumo wa elimu atakuwa ushirikiano baina ya mzazi na mwalimu. Ndipo tunapoanza kutengeneza mifumo ya elimu kwa mtoto. Mtoto wa leo ana miaka 6 7 tayari kila kitu anakifahamu. Anakwenda bichi, poteza muda kwenda bichi baada ya kujisomea. Yuko form 1 ni kiburi. Kwa hiyo ushauri wangu naona bora hata angalau na kujiunga na kipindi cha tuition kwa walimu wa mtaani. Inaweza kuleta machachu katika maendeleo katika elimu. Kwa sababu elimu ni kipaji na elimu ni changamoto, kuipata ni ngumu mno. Uwe tayari kuipokea. Tuwakague watoto wakirudi tuition. Tuwakague watoto wakirudi tuition. Hiyo ndio njia ya kumbana mtoto. Sio mtoto atupangie sisi wazazi. Tuwakague watoto, tunao karibu. Watoto ni marafiki zetu. Watoto ni marafiki zetu. Tusiwape uhuru mkubwa. Ukifikia wakati wa kumpa uhuru utafika, utamwachia. Lakini akiwa bado mwanafunzi ana mamlaka tena majumbani.
Elimu ya hivi sasa au tunasema elimu ya kisasa kidogo tunasema ina changamoto zake, lakini pia elimu ya sasa hivi tunasema hii modern education tunaita, tunasema hii elimu ya sasa hivi ni elimu ambayo ina ushindani mkubwa, na ushindani wake mkubwa unaitana na utandawazi, ambao utandawazi wenyewe tunavyoona kwamba elimu ya sasa hivi kwamba sio elimu ya kwamba kila lazima kitu ufundishwe na mwalimu au kila kitu lazima ufundishwe na mwalimu. Kwa mfano tunavyoona sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, Google, Instagram. Kwa watu wanajifunza vitu vingi vingi, sio kama zamani kwamba kila kitu lazima ukanoti uandike. Lakini sasa hivi kutokana na elimu ya kisasa watu wanaweza wakapata maarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali kutokana na utandawazi. Tunasema elimu ya sasa hivi kidogo haina changamoto zaidi kama ilivyokuwa elimu ya watu walikuwa wanapata hapo zamani kabla utandawazi haujafika.